Lengo kuu la kongamano hili sasa ni nini? Kongamano letu litafanyika tarehe 4 na 5 mwezi Julai mwaka 2024, na lengo kubwa la kongamano hili ni kutoa elimu. Chuo cha Bahari Dar es Salaam kimekasimiwa na serikali kutoa elimu na mafunzo yanayohusu bahari. Kwa hiyo kwa muda mrefu tumekuwa tukifundisha mabaharia, ambao baharia pia ni sehemu ya uchumi wa bluu. Hakuna meli itatembea bila kuwa na wafanyakazi ndani ya meli, na hawa mabaharia ndio wafanyakazi. Kwa hiyo tunaposikia bandari zetu zimefanya vizuri, shehena kubwa imeingia, biashara ya kimataifa inakuwa, tumkumbuke kuna mtu anaitwa baharia. Jana tulisherehekea juzi siku ya mabaharia duniani ili kutambua mchango wa mabaharia, na hii ni sekta ya uchumi wa bluu ambayo inatoa fursa pana sana za ajira kwa ajili ya vijana na hata vijana wa Kitanzania. Kama tutaweza kuitazama kwa uzito wake tukaingia, basi tunaweza tukapata ajira nyingi sana kwa vijana wa Kitanzania kupitia hili eneo. Kwa hiyo sasa, mbali na kwamba tumekuwa tukifundisha mabaharia, tumekuwa tukitoa kozi nyingine pia zinazohusiana na maji, kwa sababu sisi ni maritime. Na ndiyo maana sasa ilipokuja dhana ya uchumi wa bluu, sisi Chuo cha Bahari Dar es Salaam tukaona kwamba tuna nafasi kama watoa elimu na mafunzo, tusiwaache Watanzania wakaendelea kuwa wanajiuliza tu hivi uchumi wa bluu ni nini? Wasipoufahamu uchumi wa bluu, maana yake hawataweza kuziendea zile fursa zilizoko katika uchumi wa bluu. Kwa hiyo lengo ni kutoa elimu, lakini pia mkutano wetu huu ni wa kimataifa safari hii. Kwa hiyo tuna lengo pia la kujifunza kutoka kwa wenzetu wa nchi nyingine. Tunataka tupate kusikia wenzetu wanafanya nini katika uchumi wa bluu, na sisi tuseme tunafanya nini katika uchumi wa bluu kwa hatua tuliofikia, ili itusaidie kujifunza kwenye pale ambapo wenzetu walikosea wakaanguka, sisi tusikanyage hapo, lakini pia kubadilishana uzoefu. Kwa hiyo tumekusanya, kongamano letu limekusanya washiriki, wasemaji, viongozi wa kamati mbalimbali kwa maana ya sessions za kikao kutoka nchi mbalimbali, ili tuweze kupata hiyo ladha ya wengine wanafanya nini na sisi tuweze kujifunza. Tuna watu kutoka Ghana kama ambavyo mnaona tayari wameshafika, wameanza kufika, bado wengine wako njiani. Lakini pia tuna watu kutoka Sierra Leone, tuna watu kutoka Nigeria, tuna watu kutoka Kenya, tuna watu kutoka Komoro. Nchi za Afrika zimekuwa na mwamko mkubwa sana wa kuja katika hili kongamano. Kwa hiyo tunaona thamani ambayo nchi zetu za Afrika zimeweka katika habari nzima ya matumizi bora ya maji tulionayo kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Na akina nani basi wanaalikwa kwenye hili kongamano au tumewaalika kwenye hili kongamano na tunaendelea kuwaalika kwa sababu bado tarehe ya kujisajili haijafika mwisho, hatujafunga usajili. Haya maji yanakwenda kimataifa zaidi. Kwa hiyo changamoto tunazoziona Tanzania ni sehemu tu pia ya changamoto ambazo ziko katika ulimwengu mzima. Zipo changamoto za uvuvi haramu, lakini zipo changamoto pia za hata uvuvi ambao hauruhusiwi. Tunasema illegal, unreported and unregulated fishing. Hilo ni tatizo kubwa la Tanzania tunalo na maeneo mengine. Lakini nini basi kinafanyika? Siwezi kulisemea kwa asilimia, ni asilimia ngapi, lakini tumeona likiendelea tatizo la uvuvi haramu kuwa linapungua. Kwa sababu gani? Zinatengenezwa sheria ambazo zinaenda zikifanyiwa usimamizi ulio madhubuti, maana yake hatutakuwa tunaendelea kupunguza hizi changamoto. Na ndiyo maana tunasema sisi katika vitu ambavyo tumeviona vinaweza kurudisha nyuma uchumi wa bluu, kimojawapo ni huu usalama wa shughuli za baharini, ulinzi na usalama. Lazima tuhakikishe maeneo yetu ya bahari yanalindwa au tunayalinda, manake mlinzi ni mimi na wewe pia.
Wale wote wanaopeleka vyombo katika maji yetu, katika utaratibu wa kimataifa Tanzania ina maji yake. Haya yanaitwa maji ya Tanzania. Kuna ramani ya Tanzania kama ilivyo kwenye ardhi, ipo ramani kwenye maji pia. Kwa hiyo ile mipaka yetu lazima tuilinde sisi. Tunawezekana tuna upungufu wa teknolojia, ni suala ambalo tunaenda kuzungumza kwenye kongamano, masuala ya maendeleo ya teknolojia. Teknolojia inaweza kusaidia kule ambako tunakuona mbali sana kwenye maji, ulinzi wa kwenye maji ukawa unafikika kwa haraka zaidi. Lakini pia tunawezekana tuna changamoto na sisi, ndio maana tumeitazama, tunaona changamoto katika masuala mazima ya tunasema safety, usalama wa vyombo vyetu pia. Usalama kwenye vyombo vya wavuvi. Wavuvi wengi hawatambui kwamba wanapaswa wapate mafunzo ya namna ya wao kuwa salama baharini. Wengi wamezaliwa, babu anavua, baba anavua na mimi ninavua. Hatujawahi kuona watu wameenda shule eti kupata elimu ya usalama.